Yake ni katika taarifa zetu za hapo baadaye. Tusalie maeneo hayo ya Bonde la Ufa na Eunita Kibor, mjane mdogo zaidi wa marehemu mzee Jackson Kibor aliyepata sifa nyingi kwa kuwa na wanawake wengi, anadai kuwa baadhi ya watoto 29 wa marehemu mumewe wanataka kumfukuza wakidai kuwa yeye ni maskini sana na hakuwa ameolewa na baba yao. Ameongeza kusema watoto hao wanataka kumfukuza kutoka kwa mali ya mwanasiasa aliyejulikana sana kwa utani wa kuwa mwenyekiti wa kongamano la wanaume maarufu Men's Conference, huku akisema kuwa amepata agizo la mahakama la kusitisha jaribio lolote la kumfukuza.
Mimi nilichunga mzee yangu vizuri sana mpaka akaaka for 21 years. Watoto wangu wadogo tulisaidiana kuchunga mzee akiwa mgonjwa, na hakuna hata watu walikuwa wanakuja kumuona, hakuna mtu alikuwa anakaribia mzee. Saa hii nafukuzwa kila mahali, nimefukuzwa Kabenes, ninataka kutolewa hapa mafuta, ninafukuzwa huko town, ninafukuzwa everywhere. Sasa mimi nitaenda wapi na watoto yangu? Sasa sisi tulipata court order, tukaambiwa wasikuje shamba, but bado wanakuja kusumbua tu kutaka kutuevict. So ninaona vibaya sana watu wakitaka kukuja kutufukuza, na sisi penye sisi hatuko, hatuna penye tunaenda.